Nimekuja mpaka mara tatu.
Kwa mara
Nimekuja mara tatu.
amekuja mara tatu na amepokea ujumbe. Haleluya. Pastor Dennis, ndio uje kanisani, ulikaribishwa na nani?
Pastor Ngusi.
Pastor Alikaribishwa na Pastor Ngusa.
Ngusi.
Ndio unaona alikaribishwa, na alipokaribishwa akaja kanisani. Kwa muda huo Pastor Dennis umekuweko. Je, umepata ujumbe wa kweli?
Ndio.
Ni kama ujumbe gani umepata?
Wa njia ya kuelekea njia ya kweli.
Kuelekea Njia ya kweli.
Njia ya kweli.
Ni kama jambo gani umeelewa?
Sabato ya kweli.
Amepata sabato ya kweli. Haleluya. Je, ni gani jambo lingine umepata?
Ni mafundisho ambayo ni mengi ambayo nimeyapata.
Asante Pastor Dennis amepata sabato ya kweli. Ungependa kuwa unatunza sabato ya Bwana?
Ndio.
Ungependa kuingia kanisa lake Bwana?
Amen.
Neno la Bwana linasema, Pastor Dennis, kwa kuingia kanisa la Bwana na uingie mbinguni, utaingia kwa njia ya ubatizo. Je, unasemaje? Ungependa kubatizwa?
Wakati umefika.
Wakati umefika. Pastor Dennis anasema wakati ume. Wakati ume. Wako tayari kubatizwa na mke wako?
Ndio.
Wako tayari wabatizwe na mke wake. Je, uko na wafuasi ambao uko nao? Ungeomba nao wasaidiwe wabatizwe?
Hawapo kwa hapa.
Sio leo. Baada ya wewe kubatizwa, muambatane na Pastor Bomani, musaidiane mpaka nao wabatizwe baadaye.
Watabatizwa wengi tu.
Amen. Amesema watabatizwa. Amesema watabatizwa. Mchungaji alifanya makaribisho, ndio huyu amesimama hapa aliyekaribishwa, na yeye ana kundi kutoka nyuma, watabatizwa wengi. Pastor, wasalimu watu wa Mungu, ndipo mketi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Na Mungu awabariki sana kuingia mahali hapa katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Kwa wageni na wenyeji tena. Na wenyeji tunashukuru kwa kupata ukweli, na wageni nitatoa ushuhuda pale ambapo nitapata nafasi ili muweze kuijua kweli, nami ukweli, hiyo kweli nimeipata, nimesikia nini. Kwa hiyo nitatoa ushuhuda pale ambapo nitapata nafasi.
Unaweza kutuambia neno moja? Umeonyeshwa njozi, umeonyeshwa maono, kwa ufupi utuambie.
Nimeonyeshwa njozi, nikasikia na sauti.
Ameonyeshwa njozi na akasikia, na ndio ninapokueleza sauti. Watu wa aina hii wanaitwa na Bwana siku za mwisho, kabla mlango wa rehema haujafungwa. Na watu sambuli ingine ilikuja bila kuitwa, imeleta siasa katika nyumba ya Baba. Wanakula zaka, wanagombana, wanatukana ofisi, wanasengenya pasta, wanasengenya wazee wa kanisa. Mlango wa rehema unapofungwa, watakung'utwa wote nje, lakini si nyinyi. Nina
Don't forget to subscribe.